ACT Wazalendo tunapendekeza mambo mawili makubwa, na haya tunayoomba yaeleweke vizuri. Jambo la kwanza, wajumbe wa sasa wa tume ya sasa ya uchaguzi wajiuzuru mara moja. Ni busara tu kwenye utekelezaji wa kifungu hiko cha 10 si kwamba chaguzi za serikali za mitaa zinafaa kusimamiwa na tume huru ya uchaguzi. Manake tume ya sasa ya uchaguzi imeshakosa credibility. Tunafahamu kwenye chaguzi zilizopita jinsi ambavyo tume hii ilivyokuwa inasimamia uchaguzi. Kwa hiyo sisi ACT Wazalendo tunawataka tume huru ya uchaguzi isimamie serikali za mitaa, chaguzi za serikali za mitaa na baadaye uchaguzi mkuu. Kwa hivyo hii tume iliyopo sasa ijiuzuru mara moja. Jambo la pili, sheria mpya ya uchaguzi wa serikali za mitaa mswada wake uende bunge lijalo. Na hii ni muhimu sana. Baada ya kwamba sheria hii imepitishwa ya tume huru ya uchaguzi kwamba serikali za mitaa chaguzi zake zitasimamiwa na tume huru ya uchaguzi, panafaa kuwepo na sheria ambayo itafuata kwenye usimamizi wa hizi chaguzi za serikali za mitaa. Na kwa sababu hiyo sheria haipo, ACT Wazalendo tunataka mswada huo wa sheria uende kwenye bunge lijalo ili uweze kupitishwa na kuanza kazi. Kwa daftari la tume la uchaguzi litumike kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama mnavyofuatilia ndugu waandishi wa habari, huaga siku zote madaftari yanayotumika kwenye chaguzi za serikali za mitaa ni yale yanayoandikwa kwenye mitaa yetu. Kwa hivyo sisi tunatoa rai kwamba hiyo sheria iweke bayana kwamba daftari la uchaguzi hili ambalo linatumikaga na tume ndio likatumike kwenye chaguzi za serikali ya mtaa. Jambo la pili, uwazi na ushirikishwaji wa wadau kwenye uzalishaji, uhifadhi na usambazaji wa karatasi za kupigia kura na nyaraka zote za uchaguzi. Mnajua vilio vingi sana vya vyama vya siasa na wagombea wa vyama pinzani ni pale ambapo zile karatasi za kupigiwa kura aidha zimeongezwa, majina hayaeleweki, haifahamiki idadi ya watu wapi wamepiga kura, na pale ndipo ambapo Chama cha Mapinduzi huwa wanatumia ule mwanya kwa ajili ya kujipandikizia matokeo na kujiwekea ushindi. Kwa hiyo tunatoa rai sheria hii ya serikali za mitaa pia iweke bayana kwamba pawepo na ushirikishwaji wa wadau pamoja na vyama vya siasa kwenye hasa uandaaji, ukaguaji wa hizi karatasi za kupigia kura na vifaa vingine vya uchaguzi. Mimi ninaamini tukienda labda kwenye kituo A, vyama vya siasa vimeshirikishwa, tunafahamu kituo A kina wapiga kura 100, karatasi zimefika 100. Kwa hiyo hata yule wakala wa uchaguzi anajua hapa watapiga watu 100, karatasi zimefika 100. Sio hii ya kuachia kila kitu tume, pale ndipo ambapo mara nyingi uchakachuaji wa matokeo unatokea. Kwa hiyo hilo jambo la pili muhimu sana, tunahitaji mswada huo ukienda bungeni hilo pia lionekane kwenye sheria ile iweke bayana hilo. Uhuru wa mawakala wa vyama vya siasa. Naomba tuelewe kwamba wakala huyu ni wa mgombea, ni mali ya mgombea. Mimi leo nikigombea nikimuita wakala kura, mimi ni kwa tunaomba ile sheria iweke bayana kwamba utaratibu wa kumpendekeza wakala, utaratibu wa kumbadilisha wakala uwe ni utaratibu wa mgombea, na watufute kile kifungu cha kusema wakala anaapa kiapo tiifu. Nafikiri hii itasaidia sana. Tunafahamu unaweza ukampendekeza wakala akakusimamie, bahati mbaya akaumwa ama akapata shida, inakuwa ni ngumu sana kuchagua wakala mwingine. Kwa hiyo unaweza kukuta kituo kinabaki wazi hakina wakala, na mwisho wa siku unaibiwa matokeo bila kufahamu. Kwa hiyo tunaomba sheria iwekwe bayana kwamba pale pana uhuru huo wa mgombea kuamua kubadilisha mgombea na kuweka mgombea wake. Ikiwezekana pia sheria iwekwe bayana kwamba lazima wakala yule aruhusiwe kuingia na daftari la wapiga kura ili ajue idadi ya wapiga kura pamoja na simu, kwa sababu hatuna imani kama simu inaweza ikabadilisha matokeo yoyote. Kwa hiyo hivyo iko ni kitu pia tunakisisitiza kwenye hiyo sheria ambayo tunaomba ipelekwe bungeni hiyo hivyo. Ulazima wa kubandika matokeo na kugawa nakala za matokeo kwa na hii imekuwa shida sana. Nikitolea mfano kwenye uchaguzi mdogo wa tarehe 20 mwezi huu Machi pale kata ya Kabwe jimbo la Nkasi, msimamizi wa uchaguzi aliambiwa kwamba tubandikie matokeo, akasema hana gundi, kwamba gundi haipo. Mawakala wa pale wakawa wanaomba nakala za matokeo yao, wakawa wananyimwa. Kwa hiyo sheria hii pia iweke bayana kwamba ni lazima mawakala wapate nakala za matokeo na matokeo yabandikwe. Uhuru wa kugombea.
Sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa ijikite katika sifa za msingi za kumtaja mgombea na sio sifa zingine ambazo zitamnyima uhuru kugombea. Na hizo sifa za msingi ni kama vile awe raia wa Tanzania, umri ambao unafahamika wa wagombea, utimamu wa akili na awe mwanachama wa chama cha siasa, na sio zile nyingine ambazo huwa zinatumika na mara nyingi zimekuwa zikitumika kukata hasa wagombea wa upinzani, kama kuwa na kipato kinachoeleweka. Mnafahamu hali ya nchi yetu, msiwanyime watu uhuru wa kugombea kisa hana shughuli maalum inayomuingilia kipato. Cha msingi ni kwamba sheria iweke bayana na ijikite kwenye sababu za msingi za mtu kuwa mgombea.